Ya moja kwa moja kutoka hapa Ikulu ya Mnazi Mmoja, na hafla inayotukutanisha hapa kwa pamoja kama halaiki unavyoishuhudia ni kushuhudia uapisho wa makamu wa pili wa rais mteule wa Zanzibar.
Kuingia ukumbini humo Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na atakapowasili ukumbini humo, naomba tafadhali tusimame kwa heshima. Asante.
Na bila shaka tulipata taarifa kupitia vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo ZBC kuhusiana na Mheshimiwa Rais baada ya kukabidhiwa madaraka katika teuzi zake za mapema, basi alimteua pia makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, ambapo kwa mujibu wa katiba ya mwaka 1984 ukitazama kifungu cha 39 kuna mabano kadhaa pale, takriban mabano 8 yakielezea kuwepo kwa makamu wa pili wa rais wa Zanzibar pamoja na makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Sasa inaeleza kwamba ndani ya siku 7 baada ya rais kukabidhiwa madaraka, basi atateua makamu wa rais. Na leo tunaona kutoka tarehe 6 ambapo tangazo la uteuzi limetoka, na leo tarehe 8 basi uapisho rasmi unatarajiwa kufanyika hapa. Na kwa mujibu wa katiba hiyo ya mwaka 1984 pia inaeleza kuwa miongoni mwa vifungu vile vinavyopatikana katika katiba hiyo, kwa maana kifungu cha 39
Tusimame, Mheshimiwa Rais anawasili ukumbini humo.
kinaeleza tena kuhusiana na swala zima la kuapishwa, kwa maana hawezi makamu wa pili wa rais kufanya majukumu yake isipokuwa
Naomba tuendelee kusimama kwa nyimbo za taifa, tukianza na wimbo wa taifa wa Zanzibar, ukifuatiwa na wimbo wa taifa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kumalizia na Jumuiya ya Afrika Mashariki.
aapishwe, na leo ndio anatarajiwa kuapishwa hapa. Na basi hivi sasa niungane katika ukumbi huu kusikiliza kinachoendelea kutoka kwa mwongozaji.
Brass Band, naomba tuongoze.
Vehicle exporters that professionally produce the heavy-duty trucks, trailers, and other machinery. We are in our factory. Now what you are watching is the dump truck. It's one of the top sellers in our company. Even though it's used, we could refurbish or change any parts according to your requirements. The most important thing is that we could refer to you very competitive price. So if you are interested in more details, please contact us. Thank you. Bye.
Naomba tukae. Asante. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, Makamu wa Pili wa Rais Mteule, Mheshimiwa Zubeir Ali Maulid, Spika wa Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Hamis Ramadhan Abdalla, Jaji Mkuu Zanzibar, Dr. Mwinyi Talib Haji, Mwanasheria Mkuu wa Zanzibar, Mhandisi Ahmed Said, Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa Mohamed Ali Abdalla, Mkuu wa Wilaya Mjini Magharibi, Ndugu Omar Ibrahim Kilupi akimwakilisha Naibu Katibu Mkuu CCM Zanzibar, Sheikh Saleh Omar Kaabi, Mufti Mkuu wa Zanzibar, Sheikh Hassan Othman Ngwali, Kadhi Mkuu wa Zanzibar, Dr. Islam Saif Salum, Katibu Mkuu wa Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, kwa niaba ya makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu wote mliohudhuria katika hafla hii, Bishop Dickson Kaganga, Katibu Mkuu Baraza la Maaskofu Zanzibar, Mahmud Mohamed Musa, Mstahiki Meya wa Jiji la Zanzibar, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi mbalimbali wa serikali, viongozi wa dini, mabibi na mabwana, habari za asubuhi. Mheshimiwa Rais, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, karibuni katika hafla fupi ya kumwapisha makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah ambaye ameteuliwa hivi karibuni. Bila kupoteza muda, kwa heshima na taadhima, naomba nimkaribishe Mhandisi Zena Ahmed Said kwa utaratibu wa kiapo. Asante.
Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah.
Mimi Hemed Suleiman Abdullah naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda, nitaitii na kuitetea Katiba ya Zanzibar na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Hemed Suleiman Abdullah naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika utekelezaji wa kazi zangu za ujumbe wa Baraza la Mapinduzi, na kwamba wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kwa vyovyote sitatoa siri za Baraza la Mapinduzi, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Hemed Suleiman Abdullah naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, na kwamba wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kwa vyovyote sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Mheshimiwa Rais, naomba nitambue uwepo wa mke wa makamu wa pili wa rais wa Zanzibar. Tukio linalofuata hivi sasa ni upigaji picha za pamoja kwa mpangilio ufuatao. Tutaanza kupiga